Bwana Peter Crouch yeye anasema kuwa light kama angecheza kipindi hiki cha VAR basi magoli yake zaidi ya 50 yangekataliwa kutokana na yeye kuwa mrefu kimwili. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi, maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza katika mchezo wao dhidi ya Ahli Tripoli kuna matukio yalikuwa mengi sana ambayo watu hawaelewi imekuwaje. Ukiangalia goli la Ateba, lakini kuna rafu ambayo amechezewa Debora Fernandes Mavambo, wanaamini kwamba yule beki alitakiwa kupewa kadi nyekundu, lakini yapi mengine ambayo labda pengine hatujaona, lakini refali alichemka kwenye hayo. Brother, kwema?
Salama.
Afya anasemaje?
Afya ni nzuri, Mungu mwaminifu. Na hatulalamiki.
Jambo la muhimu hilo.
Na wewe?
Namshukuru Mungu nipo vizuri.
Sawa.
Yes.
Karibu.
Asante. Jana tulishuhudia moja ya mchezo mgumu sana ambao Simba Sports Club walihitaji ushindi ili waweze kuingia hatua makundi na wamefanikisha katika hilo. Lakini katika huo mchezo kulikuwa na matukio ambayo watu wengi walikuwa wameshindwa kung'amua imekuwaje mwamuzi ameamua hili liwe hivi. Mimi nimeyapata mawili. Kuna ile rafu niliona ya Debora Fernandes, lakini pia goli la Ateba, hayo mawili. Labda tutolee ufafanuzi haya mawili labda, na kama kuna jengine utuongezee hapo, ni wapi ambapo pengine mwamuzi alitoa maamuzi ambayo yana utata.
Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri.
Yes.
Unajua ulikuwa ni mchezo wa timu ambazo zina mzani unaolingana hivi.
Yes.
Ingawa kwa utofauti ulikuwepo kwenye eneo la ukomavu wa wachezaji.
Yeah.
Kuna timu ilikuwa na wachezaji wenye uzoefu sana na kuna timu ilikuwa na wachezaji ambao ndio wanapata uzoefu kwa sehemu kubwa ya kikosi.
Yes.
Kwa maana wachezaji wa Simba wengi walikuwa ndio wanaanza kupata uzoefu.
Yeah.
Wachache waliocheza michuano ya CAF kwa ngazi za vilabu unaweza ukawagusa mmoja mmoja kama kina Che Malone Fondoh, utawagusa kina Musa Pinpin Kamara, utamgusa Mohamed Hussein, Shomari Kapombe.
Yes.
Kwa sehemu kubwa ni hao. Ili kwanza kina Kagoma, kina Deborah Fernandez, kina Jean Charles Ahoua, kina Joshua Mutale wamecheza lakini sio kiwango hiko.
Yes.
Wengi walikuwa kusema kweli bado ni wachanga kwenye hilo eneo.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni mechi ambayo inahusisha timu kubwa ambazo zinaelewa kucheza michuano hii ikoje. Achana na wachezaji, timu zenyewe kama taasisi zinaelewa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao una tension kubwa sana.
Yes.
Nimeanzia hapo ili ninapotamka neno tension nikujengee picha pia. Tension huwa inatafsiriwa na muamuzi kama sehemu ya kuchukua aina ya maamuzi kwa kadiri ya wachezaji wanavyocheza.
Okay.
Yaani kuna wakati mchezo ukiwa na intensity ya hali ya juu ambayo imetokana na tension, matukio ya kugongana gongana lazima yawe mengi.
Yeah, yes.
Na haya matukio yakiwa mengi yanaweza yakatafsiri baadhi ya madhambi au fouls zinazoweza kutokea katika maeneo makubwa mawili.
Yes.
Eneo la kwanza ni ile hali ya kuwa aggressive, na eneo la pili ni kwenye reckless fouls.
Yeah.
Kwa maana namna gani ambavyo mchezaji au timu zinaweza kucheza katika namna ya kutengeneza hayo madhara.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukichukua picha ya intensity ya mchezo inaweza kupa haya maeneo mawili.
Sahihi.
Kuna wakati katika hali ya mchezo ambao hauna intensity ya juu, ukienda ukicheza ukiwa aggressive, ile hali ya kuwa aggressive inatafsirika kama reckless.
Okay.
Lakini katika mazingira ambayo mchezo wenyewe una intensity, hali ya kucheza kuwa aggressive inatafsirika kuwa ni sehemu ya intensity ya mchezo.
Yes. Ya mchezo.
Sasa umegusa matukio mawili, la foul ya Deborah Fernandes Mavambo na ukagusa pia offside ambayo ilisababisha goli la Christian Leonel Ateba kukataliwa.
Yeah. Yes. Ateba. Yeah.
Foul ya Deborah Fernandes Mavambo ilikuwa ni intentional commitment ya nafikiri ilikuwa ni Thierry Manzi aliyoenda kumkanyaga Deborah moja kwa moja.
Yes.
Yaani aliona Deborah anakuja uvunguni na akajua huu mpira hawezi kucheza, akaenda, unasema ile unaweka nge alafu unashindilia. Kwa hiyo akaenda akaingiza mguu kwa nguvu kabisa.
Okay.
Yaani achana na kuwa alicheza katika hali ya kuwa aggressive, lakini intention yake Ile dhamira yake ya dhati kabisa ilikuwa ni kumuumiza Deborah Fernandez.
Yes.
Eneo aliyoenda kumkanyaga, na mimi hata ukiniuliza Deborah iliwezekanaje akaendelea na mchezo, nafikiri labda ni kusema tu Mungu wake ni mkubwa. Yaani kwa jinsi ambavyo ile imeingia, ile ilikuwa unavunjika kabisa. Yaani unavunjika kabisa kabisa. Unajua hapa kwenye mwili wa binadamu ulivyo, kutoka kwenye nyonga mpaka kwenye eneo la goti ambapo kuna socket hapa na ligament iko hapa pia.
La goti.
Hapa kuna mfupa huu mmoja tu.
Mmoja.
Lakini kutokea hapo kwenda huku chini mpaka kwenye eneo la nasema la kukanyagia kuna mifupa miwili. Hii mifupa miwili inasaidiana kwenye cooperate ambayo inatengeneza pia balance kwa ajili ya huu mfupa mmoja ulio kwenye ile eneo la paja. Maeneo ambayo yana mfupa mmoja ni kwenye eneo la paja pamoja na eneo hili la mkono wako hapa juu. Hapa pia kuna mikono miwili. Kwa ni kama vile haya maeneo yenye mifupa miwili yana act kama shock up kupitia pia misuli ya nyuma ya paja.
Ya paja.
Sasa unajua misuli ina tafsiri. Kuna misuli laini, kuna misuli ambayo nasema ni migumu kidogo na kuna misuli migumu. Misuli ni kama tissues hivi ambazo zimesukwa kwa ajili ya kuhakikisha muscle inapatikana. Na unapoenda kukita kwenye hili eneo ambalo alikitwa Deborah Fernandez, misuli ni michache sana. Yaani kutoka kwenye ile eneo la kanyagwa mfupa uko karibu zaidi kuliko ungekanyagwa pengine nyuma ya mguu.
Ya mguu.
Huko sasa kwenye kigimbi huko. Huko kwenye kigimbi kuna msuli, kuna nyama, kuna misuli mingi kuliko ile eneo la juu. Ile unajua hapa kuna layer tu tatu za ngozi alafu unakutana nini? Na mfupa wenyewe.
Na mfupa, yes.
Sasa ukijiuliza namna alivyokanyagwa alafu akatoka yuko salama, pengine unasema hiyo labda ni Mungu tu alitaka aendelee kuwa salama. Hiyo ni nafikiri anatakiwa ashukuru. Lakini sasa ilikuwa ni nini? Kusema ukweli kwangu ilikuwa ni straight red card. Ilikuwa straight red card. Na Thierry Manzi pamoja na kuwa amecheza vizuri sana, lakini amefanya matukio mengi sana ya fouls ambayo ilikuwa ni ya dhamira kabisa, kiasi ambacho mwamuzi kama angekuwa amemakinika, kama sio ingekuwa ile straight red card, bado angepewa kadi mbili za njano ambazo zingemuondoa kwenye mchezo wa jana.
Ya foul. Kwenye mchezo.
Goli la lililokataliwa la Christian Leonel Ateba, bila kumung'unya maneno, ilikuwa ni offside. Ilikuwa ni offside. Na watu wengi wanashindwa kutafsiri hii offside kwa sababu wanafikiria au waliona wakati mchezo umesha gain momentum. Leonel Ateba ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanajua sana kuwa offside trap. Anakuonyesha yupo kwenye offside position, alafu wakati mpira hujapigiwa anarudi kuja kuua, alafu anafanyaje? Anaondoka.
Anaenda tena.
Aliwafunga hivyo Al Hilal Omdurman kwenye mchezo wa kirafiki pale KMC Complex. Aliua akaondoka, aenda akafanyaje? Akawafunga.
Akafunga.
Mchezo wa jana wakati anataka kuondoka, pasi ilitoka nafikiri kwenye miguu ya Yusuf Kagoma kama sio Deborah Fernandez.
Deborah Fernandez.
Deborah Fernandez. Wakati anataka kuondoka mpira, wakati Deborah ana release, yeye alikuwa yupo kwenye offside position. Sasa wengi wamekuja kutafsiri sehemu ambapo alipokelea mpira, sio wakati anaonyesha nia ya kwenda kupokea mpira.
Mpira, yes.
Kwa sababu hata ukionyesha nia na ukaanza kufanya movement ya kwenda kupokea mpira, tafsiri yake ni kwamba wewe uko tayari mchezoni kwenye hilo eneo. So alikuwa kwenye offside position na nafikiri hakusikia mwamuzi, hakuona ile bendera ya mwamuzi msaidizi nambari 2, na goli ilipokuwa limefungwa tayari bendera ilikuwa iko juu muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni offside clear kabisa. Lakini kulikuwa kuna tukio la penalty ambao Simba walipaswa kulipata. Kuna cross ilipigwa, nafikiri mpira ulikuwa wa mpira wa kutengwa ule. Walinzi wa Ahli Tripoli mmoja akapiga heda. Wakati apiga heda, mlinzi wa mbele yake alikuwa katanua mikono.
Mikono.
Ukaja ukagonga mkononi. Mwamuzi akatafsiri kama jambo ambalo alikuwa limekusudiwa. Sasa hiyo kwangu ilikuwa ni clear penalty kwa sababu mikono haikuwa kwenye natural Position.
position.
Kwa hiyo alitakiwa awe amewapa Simba mkwaju wa penalty.
Penalty.
Vinginevyo alijitahidi kuweza control kwa sababu intensity ya mchezo, hali ya kuwa aggressive ilikuwa ni kubwa sana kwa wachezaji wengi. Na actually ulikuwa ni mchezo wa wanaume kweli kweli. Naam.
Labda kwa kumalizia twende kwenye saikolojia, kwa sababu nikiwa na wewe nisipokupitisha huko kwenye saikolojia naona kama kuna kitu hatujakimaliza.
Nimemwona Mabululu wakati wa half time alimfuata Shomari Kapombe.
Naam.
Nafikiri mtu Alimkimbilia ya.
Sio kumfuata, alimkimbilia kabisa.
Nafikiri mtu ambaye alimkaba zaidi ni mabeki wa kati kwa maana Che Malone na Abdulrazak Hamza. Lakini kwa nini amfate Kapombe? Lakini pia hapo hapo Mabululu ulikuwa kila sehemu ambayo labda Simba akifanyiwa rafu yeye anakuwa anasogea. Yaani hadi watu wakawa wanasema ama kipindi anahusishwa Simba alimaliza kila kitu, kuna mambo hajakaa sawa.
Hapana, nafikiri ni asili ya mtu na nature yake.
Okay.
Mabululu ukimwangalia ni unasema ni wale heart peace men. Yaani ni wale watu ambao wana itikadi kama za kirasta hivi.
Rasta.
Si watu wanaopenda fujo, lakini pia si watu ambao wanapenda kuonewa. Lakini ana tabia inaonekana ya kiushindani. Ndio maana hata mwishoni alipewa kadi nyekundu baada ya mchezo kumalizika kwa sababu alienda kuwa provoke waamuzi. Sasa hiyo inatokana na frustration tu ya mchezo. Lakini ile ukitaka kuangalia nafsi yake inazungumza nini, unaangalia kwenye matukio ya kiutu amefanya vitu gani.
Yes.
Anaonekana ni mtu ambaye ndani yake ana utu. So si jambo la kusema kwamba labda Shomari appreciation ya mtu inategemea na mtu kazi aliyoifanya.
Yes.
Swala sio kwamba alimkaba yeye, pengine ali appreciate kile ambacho Shomari alikuwa anafanyaje, Na huu mpira bana, watu wengine ni damu tu za watu kupendana, huwa inafanyaje?
anakifanya.
Inatokea.
Inatokea.
Sio kila mtu anaweza kawa tu unapendana naye. Mtu mwingine anaweza kawa anaku appreciate wewe na yeye na mimi mwingine ani appreciate. Sasa kwa sababu kuna mtu aku appreciate usijisikie vibaya. This is just normal. Yaani hii jambo la kawaida.
Yes.
Kuna mtu mwingine hata ufanye vizuri vipi kwenye comment hapo na comment linajisifia au linajiona liko bora.
Yes.
Kuna mwingine yuko tu hamsifii mtu wala am criticize mtu, yuko tu kawaida. Kuna mwingine anajisikia raha kukupa ile heshima yako, anakuambia umefanya vizuri, umefanya nini. So ni jambo la kibinadamu tu ambalo kila mtu anakuwa, lakini kwa Mabululu anaonekana ni yule mtu ambaye ni is a free soul man. Ni mtu ambaye nafsi yake yuko huru kuona ili mtu kafanya vizuri, na imeonekana kwenye fair nyingi ambazo amezitoa. Amekuwa very fair kwa wachezaji wa Simba.
Yes.
Ukiangalia intensity ya mchezo na mtu anataka ile mchezo una tension kubwa, lakini bado alikuwa anaenda anatoa fair. It's a sportsman language, kwa unasema ni lugha ya kiwana michezo ambayo alikuwa anaionyesha.
Brother, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Tanice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table. Wanapatikana Mabibo Hostel, lakini namba yao ya simu ni hiyo ambayo unaiona hapo. Chukua namba yao alafu wapigie, agiza popote pale ulipo, ipo huduma ya kukuletea pool table. Lakini nilikuwa naye brother Geoffrey MWAMNYANYI, tulikuwa tukiangalia matukio tata ambayo yalitokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Ahli Tripoli, ambapo Simba alipata ushindi wa magoli 3-1. Na yale masuala ambayo wengi mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na Mabululu, brother Geoffrey MWAMNYANYI ameelezea vizuri kweli kweli. Lakini nyuma ya kamera yupo Brian James.